Tutaenda kwenye somo letu la kifupi lenye kichwa kinachosema ukombozi wa utosi uliomilikiwa.
Amen. Yes.
Ukombozi wa utosi uliomilikiwa. Watu wengi sana hawafahamu ya kwamba kuna mahusiano makubwa juu ya utosi wako na ulimwengu wa roho.
Ndiyo Bwana.
Na leo utaona kwa kifupi sana, alafu tutaenda ibada ya pili kumalizia kule Mwanzo sura ile ya 49 na mstari ule wa 26, ninaomba tusome.
Yes. Amen.
Mwanzo 49 mstari wa 26, naomba tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wa 26, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Mibaraka ya baba yako
Mibaraka ya baba yako
imepita mibaraka ya milima ya kale,
imepita mibaraka ya milima ya kale,
vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele,
vitu vyote vinavyotamanika vya vilima vya milele
na vikae juu ya kichwa cha Yusufu,
na vikae juu ya nini? Ya kichwa cha Yusufu.
Kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake.
Ehe. Juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake.
Yes.
Utosi. Kuna kipaji cha uso na kuna utosi.
Amen. Amina.
Mtoto anapoumbika katika tumbo la mwanamke, mifupa yote ya mwili inaweza ikakomaa, lakini anapozaliwa, sehemu ambayo inakuwa bado haijakomaa ni kwenye utosi.
Yes. Amen. Yes. Amina. Kabisa kabisa.
Na kuna mahusiano ya moyo na utosi.
Amina.
Ndio maana mtoto mchanga anapopumua, unaona kadiri mapigo yake ya moyo yanapiga, ndo utosi wake unavyopiga.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Sasa shetani anapotaka kuleta mapigo katika familia kwa mtoto au kwa mtu yoyote, anapiga utosi,
Yes. Amen. Amina. Yes.
anashambulia utosi, kwa sababu ndiko fikra na mawazo, ubunifu na ufahamu unakotokea.
Amen. Amina. Amen.
Ukipigwa utosini, unavurugikiwa, unachanganyikiwa kimaisha, unakuwa mwenda wazimu.
Hey. Yes.
Na watu wengi pia ambao wanamtafuta Mungu, shetani anavuruga utosi wao, anapiga kichwa ili wavurugikiwe kimadhabahu, wavurugikiwe, wachanganyikiwe kiimani.
Amen. Ndio. Ndio. Hey. Yes. Ndio.
Lakini wewe utosi wako hautapigwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo neema ya Yesu itakuwa juu yako na utakombolewa.
Amen.
Nataka tutazame tena. Unaona baraka za Yakobo kwa Yusufu, mtu aliyekuwa ameumizwa kwa kuuzwa na ndugu zake, kwa kusingiziwa kesi, alikuwa anaumiza kichwa sana.
Amen. Yes. Amen.
Lakini wakati Yakobo alipokuja kumkuta mwanaye ameshainuliwa katika taifa la Misri, ndipo alipombariki na baraka zake alizielekeza kichwani, kwa sababu baraka za Mungu huwa zinaenda kichwani.
Yes. Hey. Yes. Amen. Amina.
Mithali ile sura ya 10 na mstari wa 6, naomba mtusome.
Kitabu cha Mithali sura ya 10 na mstari wake ule wa 6.
Ehe.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Baraka humkalia mwenye haki kichwani.
Baraka za Mungu humkalia mwenye haki wapi?
Kichwani.
Kichwani.
Yes.
Ehe.
Bali jeuri
Jeuri. Ehe.
hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Jeuri hufunika kinywa chake mtu nini?
Mwovu.
Mwovu. Kwa hiyo unaona kuna mahusiano makubwa kati ya baraka na nini?
Yes. Yes. Amen.
Na kichwa.
Amen.
Na uhusiano wa ulimwengu wa roho na utosi.
Yes.
Utosini.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa nini leo tunagusa utosi?
Hapo.
Katika eneo Kristo aliposulubiwa, kulikuwa na fuvu la nini?
Yes.
La kichwa.
La kichwa. Yes.
Sema amen.
Amen.
Na kati ya kazi Yesu alienda kufanya, Aliangukia siku ile ile ya mzimu wa Golgotha, ambapo unaabudiwa, unatolewa kafara, unafanyiwa ibada, na yeye akaangukia pale pale ili ampige adui, kwa sababu maarifa ya adui iko kichwani.
Hey. Ehe. Ndio. Eh. Yes. Pale pale. Ndio. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Akifanikiwa kukontrol kichwa chako, atakuendesha na kukupeleka usikotaka.
Kabisa kabisa.
Sema amina. Na watu wengi wamejikuta wanaishi maisha wasioyapenda kwa sababu kichwa utosi umekamatwa.
Amen. Ndio. Umekamatwa
Unasikia tu kitu hapa kichwani kizito kizito, kinakusahaulisha vitu, kinakufanya kinakupumbaza.
kizito. Eh. Ndio.
Vitu vya muhimu uvichukulii umuhimu, vile vitu ambavyo si vya muhimu ndio unavipa kipaumbele.
Yes. Eh. Sivyo? Eh.
Aliyemiliki utosi wako leo atapigwa radi na kupasuliwa.
Amina.
Mungu alipotaka kuwabariki wana wa Israeli, aliwaambia mtakuwa vichwa, kwa sababu juu ya kichwa kuna kitu.
Yes. Eh. Ndio. Kipo.
Mawazo mazuri ama mabaya yanaanzia kichwani kabla hayajabadilisha moyo.
Ndio. Eh. Kichwani. Kabisa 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 kabisa.
Na uadui ni kichwa. Watu wanapanga, wanawaza, wanapanga, huyu tufanye hivi, huyu tumuue tarehe fulani, siku fulani, kifo fulani, kitu tuharibu vitu fulani.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. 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 Ndio.
Lakini wewe baraka uliopewa kutoka kwa Adamu, asema nimekupa mamlaka ya kuponda uzao wa nyoka kichwa.
Yes. Ndio. Eh. Aya. Wapondwe.
Na mimi nataka leo tuwaponde kichwa, wavurugikiwe na kuharibikiwa kabisa.
Aya, ya, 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 ya. Amen.
Zamani shetani alipokuwa na dili na makuhani na manabii, aliwakata vichwa,
Yes. Amen. Kabisa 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 kabisa.
kaondoka. Watu watazika, wanafamilia kwenda kuzika, watapewa mwili, lakini kichwa wanaondoka nacho.
Yes. Amen. Hapo hapo.
Sema amina.
Amina.
Kwa sababu waliamini maarifa walizokuwa nazo, ubunifu, hekima, akili walizokuwa nazo zisiendelee kubakia kuleta manufaa kwenye yale maono ambayo waliobebeshwa na Mwenyezi Mungu.
Maarifa. Eh. Ndio. Akili. Yes. Yes. Amen.
Na wanajua kwamba wakishakamata kichwa mwenyewe, manake wanafunzi waliokuwa chini ya mwalimu huyo au walikuwa wafuasi wa nabii huyo watachanganyikiwa kiimani, wapoteze mwelekeo.
Ehe. Yes. Eh. Kabisa kabisa kabisa. Ni kweli?
Ndio maana asema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Ndio. Eh.
Lakini kupitia Kristo kondoo wanakusanyika badala ya kutawanyika.
Ndio.
Na mimi naagiza yoyote aliyetumwa kukupiga ili kusambaratisha watu muhimu kwenye maisha yako, apigwe yeye.
Amen. Yoyote. Ndio. Ehe.
Aliingia kwa njia moja, atakimbia mbele yako kwa njia saba. Ruka juu, sema apigwe na kutawanyika
Apigwe na kutawanyika.
kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Keti kidogo, ni muhimu ukafahamu.
Kidogo. Yes.
Leo tuna ibada ya jiwe la moto. Sema amina.
Amen.
Na kati ya silaha aliyofanikiwa kuitumia Daudi, aliyepewa uwezo wa kuelekea kwenye daraja la ufalme, kwenye cheo cha ukuu, ni jiwe la kumtwanga adui wa Israeli.
Yes. Ehe. Ehe. Ndio. Jiu aya wewe watwangwe.
Alianza kwanza na simba na dubu.
Ndio. Eh.
Huyo alikuwa anapambana naye kwa manguvu aliyopewa. Na mimi nakwambia ya kwamba kupitia ibada hii umeshapambana na maadui zako kwa njia nyingi, lakini imebakia moja, silaha moja tu ya jiwe la moto ambalo ukiliachia leo unamalizana naye na hakuna tena atakayesimama njiani kwako unapoelekea safari yako ya ukuu.
Ndio. Le nyingi. Ehe. Wewe. Ndio. Ehe. Ndio.
Kama ni wewe, ruka juu, sema ni mimi na Yesu Kristo Mungu mkuu, ninaomba nisaidie.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Sema ameni nzuri sana.
Amina.
Amina ni kidogo sana na haiwezi kukusaidia.
Yes.
Kwa hiyo unaona, Daudi Katika ile Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari ule wa 49, akitumia silaha ya jiwe.
Yes.
Na Biblia inaeleza kitu cha ajabu sana.
Yes.
Inasema jiwe likamwingia, alipigwa jiwe. Hebu soma pale.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 49.
Ehe.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Soma.
Daudi akatia mkono wake mfukoni,
Akatia mkono wake mfukoni,
akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake,
akatoa jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake,
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
akampiga Mfilisti katika kipaji cha nini?
Cha uso.
Cha uso. Ehe.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini.
Jiwe hilo
Hapo hapo. Yes.
alipigwa, alafu jiwe likatafuta njia likamwingilia.
Hey. Oho.
Haijalishi watajificha wapi, jiwe litawafuata mpaka liwaingilie utosini.
Uko uko. Msako, msako, msako.
Ili jiwe lina akili, yaani mtu kapigwa alafu lenyewe linatafuta mahali pa kuingilia, ninaagiza liwaingilie kwenye ngome yao, kwenye himaya yao, kwenye akili zao, kwenye kiwanda cha maovu kichwani.
Hey. Pia. Pia. Ya. Uko. Waingilie. Aya.
Ikulu ya maovu leo italipuka kwa moto.
Ilipuke.
Ilipuke ama ibaki hivyo hivyo.
Ilipuke.
Unaona Mungu akitaka kukupiga, anapiga utosi, kichwa.
Yes. Kichwa, kichwa.
Zaburi sura ya 68 na mstari wa 21, ninaomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 68 mstari wa 21, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Naam, Mungu atakipasua kichwa cha adui zake.
Naam. Mungu atafanyaje?
Atakipasua.
Atakipasua kichwa cha adui zake.
Utosi wenye nywele wa mtu afulizaye kukosa.
Anapasua tu kichwa au kuna mahali analenga?
Analenga utosi.
Utosi ndio anaotafuta. Na mimi naagiza jiwe la leo lisiukose utosi wa mtesi wake.
Ay. Pasuliwe.
Mungu hupasua nini? Kichwa.
Ndio.
Lakini hapasui kila mahali.
Hapana.
Anatafuta utosini. Na jiwe la leo lina shabaha, kuna mahali linakwenda, kuna mahali litatua, kuna mahali litashuka, ni utosini.
Ay. Leo. Ndio.
Yule aliyekuumiza kwa muda mrefu, yule aliyekufanyia vita kwa muda mrefu, yule aliyekutega dawa sasa anasubiria mabaya.
Yoyote. Ndio.
Kuna kitu kitamkuta leo kabla hajaona matokeo mabaya anayoyatazamia kutoka kwako.
Ndio.
Utosi wake utapasuka leo.
Ay.
Ruka, sema upasuke na kufa kabisa
Apasuke na kufa kabisa.
kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa jina la nani wewe?
Na Yesu. Ay. Hey.
Agusa mtu utosini ama aache hivyo hivyo.
Aguswe.
Zaburi sura ya 7 na mstari wa 16, naomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 7 na mstari wa 16.
Ndiyo, soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Madhara yake yatamrejea kichwani pake.
Mabaya, madhara yake yatarejea wapi?
Kichwani pake.
Pigo la Mungu linakuja kichwani, hawezi kuitika.
Amen.
Ukiona watu wanachanganyikiwa, ujue tayari mapigo yameanza.
Yes. Tayari.
Wanajiuliza, tutafanyaje?
Hey.
Tuende wapi?
Hey.
Tunafanya fanyaje?
Hey.
Ujue tayari pigo la utosi limewashukia.
Tayari.
Uko tayari wachanganyikiwe, wapigwe wenda wazimu?
Upo tayari wapigwe.
Hujaelewa, lazima watiwe wazimu.
Yes.
Endelea.
Madhara yake yatamrejea kichwani pake,
Madhara yatamrejea kichwani kwake.
na dhuluma yake itamshika utosini.
Dhuluma itarudi wapi?
Itamshukia utosini.
Utosini.
Ni kichwa, lakini mahali palipolengwa ni wapi?
Utosini.
Kwa nini? Kwa nini utosini?
Yes.
Kwa nini utosini?
Amen.
Na kuna watu wana kipara utosini.
Ni kweli.
Sasa hiyo sisemi.
Up. Yes.
Nywele.
Nywele zimegoma kuota utosini, hiyo sasa siongei.
Hapo hapo.
Sasa wenye utosi mkubwa wengine wanaitwa komwe, nini, vyote tu ni utosi pale.
Yote.
Lakini leo siongei hapo.
Hapo hapo.
Wapo paka wa mama wana utosi, wana kipara. Unaona mawigi hayaishi. Na vitambaa vipungui. Unasema mama vitambaa, kumbe kipara bana. Kipara ngoto. Nywele hazikai.
Yes.
Sasa hapo sigusi leo.
Hapo.
Hapo sigusi, nimeongea tu.
Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Wengine wamechanjwa chale utosini.
Ni kweli kabisa. Yes.
Wanapokutana na jambo lolote kichwa kinakufa ganzi, hawaelewi nini cha kufanya.
Amina.
Kumbukumbu zinapotea.
Kweli? Yes.
Wengine wamechanjwa kwa meno ya nyoka kichwani.
Yes.
Unaota nyoka yako kichwani, unaota nyoka anakumeza, alafu unashtuka kwenye usingizi wako kabla hajakumeza.
Amen. Yes. Amen.
Hii ni hatari sana.
Amina.
Ni uchawi ambao ni vita yake inaelekea utosini.
Amen.
Unaona Mungu alipomruhusu shetani kwenda kupambana na Ayubu, alianza na utosi wake, kuanzia kwenye nyayo mpaka utosini.
Yes. Amen. Amina.
Sasa ukiitika kidogo inakusaidia nini?
Amen.
Siuitike kabisa na Yesu akusikie. Kama ni amina, siupige mpaka Yesu aseme amina. Nasema itika mpaka Yesu akubali. Ayubu sura ile ya 2 na mstari wake wa 7 tusome.
Kitabu cha Ayubu sura ya 2 na mstari wake wa 7, ninasoma kwa jina lake Yesu. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu, kwenye wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Kuanzia wapi?
Yes.
Wapi utosi? Huyu ni shetani.
Yes.
Shetani sio binadamu.
Hapana.
Shetani ni roho.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na anajua mahali pa kuanzia.
Anajua.
Kwa sababu kuanzia kwenye wayo. Wayo ndio unaokupa nafasi ya kupiga hatua, kusonga mbele, kuiendea hatima yako.
Ni kweli kabisa kabisa. Yes.
Utosi unawaza, unaenda ulikowaza.
Hey. Hapo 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 hapo.
Wazo unalolipata, maamuzi unayoyafanya, mguu wako unaunyanyua kwenda unakofikiri, unakowaza.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo ukitegwa kwenye mguu, utosi umeshakamatwa.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Unaweza ukawa umekwama mahali, safari ya maisha yako haiendi.
Haiendi.
Kumbe kuna namna wamenasa, wameunganisha wayo wako wa mguu na utosi wako, ni kama umestaki na maisha yamestaki.
Ndio. Ndio. Ni kabisa.
Hupigi hatua.
Yes.
Unakokwenda ni kule wanakotaka wao, na huwezi kupata matokeo au huwezi kupata kuperform vizuri, kwa sababu unatakiwa kwenda mahali Mungu amekusudia uende.
Hey. Wait. Ni kweli. Amina.
Sema amina.
Amen.
Unatakiwa kufanya kitu Mungu amekusudia ufanye.
Ndio.
Ndio maana anasema imeandikwa, mikononi mwake malaika watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako na kuanguka chini.
Hey. Yes. Yes. Amina. Yes.
Asisinzie wala asilale yeye akulindaye, asiache mguu wako ufanye nini?
Amen. Yes.
Usogezwe.
Amina.
Manake mguu wako unatakiwa kukanyaga anakotaka Yesu, ili uiende kesho yako iliyo bora.
Amina. Amen.
Hautaki kuitika, utakuwa umebanwa. Kwa hiyo ukitegwa dawa kwenye mguu wako, ukanasa kwenye mguu, manake inakimbilia kwenye utosi.
Ndio. Yes. Ndio. Utosini. Yes.
Unaanza kuchanganyikiwa, unaanza kuvurugikiwa, uwezo wako wa kufikiri unapungua, maarifa, ufahamu, ubunifu unapotea.
Ni kweli? Ndio. Unapungua, unapotea.
Tulikuwa na watu hapa wafanya biashara wazuri, walikuwa na buni vitu na wana perform, lakini baada ya kutegwa dawa kwenye nyayo, baada ya kuchanjwa chale, waliota tu wako msibani, waliota tu wako makaburini.
Ndio. Vizuri. Ndio. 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 Ndio.
Kumbe walienda kuchanjwa chale ya wayo wa mguu, na toka walipotegwa dawa ikakimbilia utosini.
Ndio. Ni kweli.
Ule ubunifu wa Vitu vya kuleta mafanikio umepotea.
Ubunifu umepotea. Yesu tusaidie.
Unashangaa, ni mimi, mbona mambo yangu yameharibika?
Yameharibika.
Unarudia kufanya vitu vile vile vya zamani ambavyo viliwahi kukupa pesa zamani.
Vile vile Ndio.
Nataka nikwambie kuna ufunuo Mungu alikuwa anakupa juu ya biashara au kazi uliyokuwa unafanya.
Yes. Amen.
Ndio maana ulikuwa unapata matokeo.
Kabisa kabisa.
Toka ulipotegwa dawa, ye ule ufunuo ukapotea.
Ndio. Wote.
Kila unachofanya mtaji unazama badala ya kuleta matokeo kwenye maisha yako.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu unachowaza sio tena kile ambacho Mungu alikuwa anakupa.
Sio.
Kinachokuletea matokeo ni kitu kimepandikizwa juu yake, na ni cha kukufelisha.
Sio. Ndio. Pandikizi. Ndio.
Na kwa sababu hiyo unamilikiwa utosini.
Hey. Ndio.
Ukilala unalala na wazo hili, ukiamka unaamka na wazo lingine Umesahau lile la zamani.
Lingine. Kabisa. Ni kweli.
Unalichakachua, unalipuuzia la zamani. Na nikwambie siku zote, wazo la kwanza ndio wazo sahihi.
Yes. Amina.
Wazo la pili linatoka kwa adui.
Yes. Yes.